Hajacheza, sijajua what's the problem, kama ni anaumwa au la, sijui, na alianza msimu vizuri.
Na alianza msimu vizuri.
Kwa hiyo unaanza kuangalia hata pale partnership ya katikati center backs ni kama nayo ilikuwa inatafutwa. Luseke kapata injury, kaka nje, kwa hiyo it's now Banda na Ame, tunaangalia ikoje.
Na aliliwa kurudi kutoka Misri, si ndio?
Sasa Jobu,
Majogoro ndo karudi, kacheza mchezo wa mwisho nadhani, yes.
Majogoro karudi.
unaonaje Banda akija kushoto? Kwa sababu ana uwezo pia wa kucheza kushoto, afu katikati Banda anacheza vizuri.
No, yule left back anacheza vizuri. Yule Kachwele anacheza vizuri left back. Banda inahitajika experience yake kwenye center back.
Kwa center back.
Golikipa bora mpaka sasa hivi katika hizi raundi 5.
Of course atakuwa ni Manula, sijaruhusu goli.
Tunarudi kwenye nani ugomvi wetu wa kila siku. Golikipa bora sio Manula wala sio yule Diarra. Hawana save sasa hivi. Makaka pale.
Unamweka.
Ameruhusu magoli mangapi?
Sasa sisi inabidi tubadilishe mtazamo wa watu. Au tuendelee kule kule kwenye numbers.
Unajua hapo mtazamo juu unagawanyika vipi? Hawajapata saves sana. Saa nyingine sio kosa lao, ni kwa sababu timu yao labda zina defend vizuri. Kwa hiyo inawezekana labda tunaweza tukawahukumu kwa sababu hawajapata saves nyingi Manula na Diarra, ni kwa sababu timu yao ina defend vizuri.
Ndio hiyo nasema. Au wanajua kupanga timu yao.
Makaka labda anapata save nyingi katika kila baada ya dakika 5 6 Ruvu inakuwa yashambuliwa.
Anashambuliwa yuko.
Kwa hiyo inawezekana tukamhukumu Manula na Diarra, lakini in fairness pia kwao ni kwamba wanaweza wakasema hawajaja sasa kwangu mimi nitasave vipi?
Mimi nitafanyaje?
In addition to that, unajua George, ni kwamba mimi muda mwingine waga naamini kwamba a top goalkeeper hapimwi kwa idadi ya save alizozifanya, ila kwa ile fantastic save moja tu ambayo anaweza akafanya. Kwa mfano tunasema Makaka amefanya zile save zote alizozifanya labda mechi na Yanga, lakini nitakukumbusha Diarra unaweza kusema labda naye hajashambuliwa sana. Kuna save kama mbili alizifanya kama nakumbuka mechi na KMC. Kuna save nyingine alifanya kwenye mchezo gani? Almost. Kuna save kadhaa anakuwa anazifanya. Sema ni kwamba hatumuoni frequently yes, hatumuoni frequent mechi na Azam alifanya mbili kama unakumbuka.
Hata na Azam.
Kwa hiyo hatumuoni frequently kushambuliwa, na ndio maana nasema hivyo. Lakini ili kusimama kwenye mlango wa Yanga au Simba, you have to be more than Makaka, you have to be more than mwingine yoyote ili kuwepo kwenye lile lango. Leo tutasema Metacha amefanya save nyingi sana, lakini Metacha ndo kaondolewa Yanga kwa ajili ya kuja Diarra. Kwa hiyo clean sheet zake au save zake akiwa kule, it doesn't mean yeye ni better kuliko huyu. Kigezo cha kwanza tu, kwa nini sio better kuliko huyu? Yeye ndiye ameondolewa ili aje huyu. Maanake kuna kitu kimeletwa ambacho ni cha ziada kuliko yeye alichokuwa nacho. Of course, na hata huko kwingine wamekuja watu magolikipa wengi tu ambao tulikuwa naamini walikuwa wanafanya save nyingi. Msimu uliopita Jeremia Kisubi,
Kwa sababu kwa hoja tena kama ya kwako inakuwa ni rahisi sana. Kwa mfano labda unaweza ukasema Makaka kwa save zake, labda Nahimana kwa save zake. Alafu mtu anaweza akakuuliza hapo, okay, kwa sababu si magolikipa bora, tubadilishane basi, mchukue Makaka afu mnipe Aishi.
Sasa unajua hapo tutarudi tena kwenye nini? Kwenye kile ulichosema mwanzoni ya Mbangile cha timu.
Yeah.
Kwa mfano, Metacha anafanya saves nyingi. Yanga yake na Yanga hii ni sawa.
Hapana.
Unaweza ukaulizwa swali. Sawa, amempisha Diarra na Diarra afanye saves nyingi. Lakini Yanga ya Metacha ni tofauti na Yanga hii.
Ndio.
Na hapo kuna mjadala mwingine tena tutasema.
unadhani kwa nini hapo hapo Edo, unadhani kwa nini Yanga wakati wanatengeneza Yanga hii waliamua kumuondoa Metacha akamleta huyu?
Of course sasa ndio
Step up in quality.
Yeah.
tumerudi tena kwenye msimu mwingine uliofuata sasa kuna performance imefanyika after 5 games, ndio hizo ambazo Mkule anatuuliza.
Nafikiri kwangu mimi kwa magolikipa inakuwa iko unique sana kwa sababu yes, mimi mwenyewe napenda golikipa anayefanya save. Lakini muda mwingine unakuta magolikipa wanafanya save. Mfano rahisi tu, watu walikuwa wanamuogopa kabisa Aaron Ramsdale. Unamsajili wa nini wakati timu zake mbili zote amecheza zimeshuka daraja?
Yeah, Sheffield United pamoja na Bournemouth.
Lakini ukweli ulikuwa ukiangalia Sheffield na Bournemouth unakuta wamefungwa goli 4-0. Ukiangalia mechi si ajabu wangefungwa hata goli 10. Kwa saves tu alikuwa anazifanya. Lakini sasa hivi labda yuko Arsenal, kuna muda Arsenal ana defend better. Anafanya labda kwenye mechi labda save 3 za maana kweli kweli. Lakini muda mwingine unaweza ukampa gazeti. Kwa kuna muda wa wachezaji magolikipa hasa wanaweza wakacheza timu. Kuna kipindi Edo hapa mpaka leo nafikiri hawezi, ukimwambia chochote kuhusu Victor Valdes hakuelewi.
Kweli.
Ni kwa sababu Barcelona muda wote wana dominate. Kwa hiyo hata gazeti anakaa nalo. Kwa hiyo muda mwingine Aishi Diarra
Sio kosa lao.
inawezekana sio kosa lao, kwa sababu muda mwingi timu yao labda
Au in
Hazishambuliwi.
hazishambuliwi. Kwa hatuwezi kujua watafanya save.
Anyway,
addition George, unadhani Ramsdale anachokifanya Arsenal alikuwa akifanya ikiwa na Bournemouth au na Sheffield United.
Alikuwa akifanya, lakini muda mwingine labda wanashambuliwa sana.
Anakifanya every now and then. Ni kwa sababu tu
Hivi huu mjadala wa makipa,
anaishia kwenye timu ambayo imepoteza mchezo au yupo kwenye timu ambayo watu walikuwa hawaipi spotlight. Sasa hivi anafanya vile kwa Arsenal na amesave point.
huu mjadala wa makipa, huu mjadala
Lakini legendary, unaonaje pia hata Diarra na Manula tuwasifu namna wanavyopanga safu zao za ulinzi?
Hilo lipo, na hiyo ni moja kati ya sifa kwa mfano hata ya Kaseja kwamba anajua kuwapanga kwa hata hatari hazimfikii.
Ndio.
Anajua kuwapanga walinzi wake hata hazimfikii. Mimi Diarra katika hizi mechi tano utakachokuja kumsifu ni beta kuliko makipa wote ni matumizi yake ya mguu.
ya mguu, yes.
Ile sweeping, yani ametufundisha kabisa kile ambacho wakina Ederson, akina Becker wanafanya.
Footwork yake wanakifanya.
Yaani hiyo ni added quality miongoni mwa makipa wengine wote walio.
Lakini hata hiyo kupanga mabeki mkai, unaweza ukapanga mabeki unavyotaka wewe, lakini kama hawana quality ni useless. Yaani kama hawana quality yani haina maana.
Okay. Huu mjadala wa makipa, kipa yupi bora mpaka sasa hivi, tu hold angalau tuende mpaka raundi ya 15.
Twende na clean sheet bana.
Ndio
Twende na clean sheet.
Twende na clean sheet.
kitakachobaki. Ndio kitakachobaki.
Twende na clean sheet.
Mi clean sheet sijawahi kuamini kwa sababu clean sheet naamini ni
Tukienda hapo
Namba zinaongea.
teamwork. No, clean sheet azuii peke yake, kwa sababu unaweza ukashangaa mechi nzima shot ambayo amepigiwa ni moja tu, lakini timu yake nzima inazuia.
Ndio.
Kwa clean sheet ni teamwork.
bwana, kuhusiana na kutokana na muda sasa, maoni ya Leslie Lunda, mwamuzi mstaafu, kuhusiana na waamuzi tutaenda nayo baadaye katika mahakama ya michezo.
Tuenda naye baadaye huyo. Yes. Yeah.
Huu mjadala tutaupeleka hadi huko baadaye, tutaweza kuangalia nini hasa ambacho kimeonekana hadi hivi sasa wakati raundi ya 5 imefikiwa ya ligi kuu ya kandanda Tanzania.